Siku nyingine nimepata nafasi ya kuzungumza mangine, na sababu kuu ambayo imenifanya nizungumze leo ni mtoto mdogo sana, takriban miezi 8. Nilivyomuona mtoto yule ambaye mama yake anaipigania afya ya mwanaye na yuko bado mdogo, miezi 8. Nafikiri sina cha kuzungumza zaidi ya hicho kwa mtu mwenye umri wa miezi 8. Lakini nikajiuliza swali moja. Tuchukulie wanaotengeneza karanga wanatuambia hesabu zao, kidonge kimoja kinagharimu kati ya 17,000 au 20,000. Hacha second line hicho cha kawaida. Sasa si tusiende kwenye shilingi 17,000, tusiende kwenye 20,000, tushuke hadi kwenye shilingi 10,000. Na kila siku anatakiwa ale kidonge kimoja. Maana yake siku 30 utapiga hesabu 10,000 mara 30 ni kiwango gani? Sasa ukipata hesabu ya mwaka mmoja, ya mwezi mmoja ambayo itakuwa kwa haraka haraka ni 300,000. Sasa utapiga 300,000 mara 12 ambao utakuwa umepata mwaka mmoja. Piga hesabu hiyo. Alafu ipige mara 10 sasa, kwa maana miaka 10. Mtoto wa miezi 8 hadi afike mwaka mmoja, aanze mwaka mmoja mpaka miaka 10. Inawezekana wafadhili wanatoa pesa ya dawa hiyo, inawezekana mamlaka husika inatoa pesa hiyo, inawezekana wanaotengeneza dawa hiyo ni ndugu zako, rafiki zako, shangazi zako, wanatoa dawa hiyo. Lakini jiulize, ni kiwango gani cha pesa wanakuhudumia wewe kwa kipindi cha mwaka mmoja? Iwe sasa miaka 7, iwe miaka 10, iwe miaka 30. Juzi kuna kijana amezungumza kwa uchungu, ananiambia tokea afahamu hadi leo ni miaka 30. Ndoto yake ya kuwa mfanyakazi wa taasisi fulani imeshindikana kwa sababu ana mistari miwili. Sasa huyu kasaidiwa kiwango gani na wafadhili, au kasaidiwa kwa kiwango gani na serikali yake, au kasaidiwa na shangazi yake, baba yake, kila mtu yani aliweza kumsaidia. Kama kidonge kimoja ni shilingi 10,000. Tusiende kwenye kile kiwango cha wanaotengeneza dawa kama wanavyosema wao, hapana, tushuke chini, tuchukulie kiwango cha shilingi 10,000. Utapata hesabu ni watu wangapi wanatumia dawa. Utajiuliza, mradi